Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, kimbunga Ida chenye nguvu sana cha wasili katika jimbo la Louisiana nchini Marekani. Uganda na Sudan Kusini za kubaliana kutoa ulinzi kwa wasafiri wa Uganda, madereva na wafanyabiashara wanaokwenda nchini Sudan Kusini.
Kuleta security kilomita 10 baada ya 10, ikiwa kweli wako serious waonyeshe commitment, kwa sababu madereva wamechoka.
Na katika gumzo asubuhi ya leo, uamuzi wa Denmark kufunga ubalozi wake nchini Tanzania unamaanisha nini kwa mahusiano ya kidiplomasia?
Kama nchi kuna haja ya kujitafakari na kuangalia ni kitu gani cha kufanya ili nchi nyingine nazo zisiweze kusitisha uhusiano wa kidiplomasia.
Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari za dunia na Isabela Mogodi.
Naam, shukran Roncliffe Odit. Jeshi la Marekani limesema linachunguza ripoti za majeruhi ya raia baada ya shambulio la rubani katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, ambalo linaripotiwa kumzuia mshambuliaji wa kujitoa mhanga wa kundi la Islamic State kushambulia uwanja wa ndege. Msemaji wa Marekani amesema jeshi bado linatathmini matokeo ya shambulio lao. Hapo awali maafisa wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani maarufu Pentagon walisema walifanya shambulio moja la angani lililolenga gari na kwamba mlipuko ilidhihirisha ilikuwa imejaa vilipuzi. Hilo lilikuwa shambulio la pili la Marekani ikilenga kundi la Islamic State tangu Alhamisi, ambapo takriban watu 170 pamoja na wanajeshi 13 wa Marekani walifariki katika shambulio la mtu kujitoa mhanga na kujilipua nje ya uwanja wa ndege wa Kabul. Shirika linalofuatilia masuala ya nyuklia la Umoja wa Mataifa linasema Korea Kaskazini inaonekana kuanzisha mtambo wa nyuklia unaoweza kutengeneza plutonium kwa silaha za nyuklia. Wakala wa nishati wa atomiki wa kimataifa unasema mtambo wa nyuklia wa Yongbyon umekuwa ukitoa maji baridi tangu Julai na kudokeza mtambo huo unafanya kazi. Zaidi ya watu 700,000 katika jimbo la Louisiana pamoja na New Orleans, Marekani wamekosa usambazaji wa nguvu za umeme wakati kimbunga Ida kinapiga jimbo hilo na kusababisha upepo wa zaidi ya kilomita 200 kwa saa. Wataalamu wa hali ya hewa wanasema kimbunga hicho kinaonekana kwenda kwa kasi, kinaongeza uwezo wake wa uharibifu. Vikundi vilivyokuwa vikiandaa mapigano ya maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali huko Sudan Kusini Jumatatu vimesitisha maandamano ambayo yametajwa na serikali kuwa haramu. Katika taarifa yake, muungano wa watu haki za vitendo vya wananchi ulishutumu serikali kwa kujaribu kuchochea ghasia za kikabila na kupanga mashambulizi kwenye vituo vya jeshi siku ya maandamano. Wanaharakati kadhaa wamekamatwa tangu maandamano haya yalipotangazwa mapema mwezi huu. Waandishi wa habari wanasema uamuzi wa kuahirisha maandamano huenda alishinikizwa na kuimarishwa kwa usalama katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, hivyo kuwepo uwezekano wa waandamanaji kupigwa vurugu. Hii ni BBC.
Muhtasar wa habari za dunia umesomwa na Isabela Mogodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuanze na taarifa yetu kuu asubuhi ya leo. Kimbunga Ida chenye nguvu sana kimewasili katika jimbo la Louisiana nchini Marekani na kuleta upepo wa kasi ya zaidi ya kilomita 240 kwa saa. Makumi ya maelfu ya watu wamehamishwa huku mawimbi ya dhoruba yenye urefu wa mita 2 yakianza kuzama maeneo ya pwani ya nchi pamoja na sehemu za barabara kuu ya pwani ya Ghuba. Wale ambao hawangeweza kuhama wamehimizwa kupata makazi mbadala hadi pale kimbunga hicho kitakapopita. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Kimbunga kinachojulikana kama Ida kinaendelea kupiga katika jimbo la Louisiana nchini Marekani, huku watabiri wa hali ya hewa wakionya kuwa kimbunga hicho kitakuwa na athari kubwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Maafisa wa serikali wamesema kuwa kimbunga hicho kinaambatana na upepo mkali unaovuma kwa kasi na pia kuwa wanatarajia mafuriko. Akiongea wakati alipozuru kituo kimoja mjini Washington, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa kimbunga hicho kinahatarisha maisha. Hadi sasa zaidi ya watu 400,000 hawana huduma za umeme na kuwa huenda ikachukua muda wa wiki kadhaa kabla ya huduma hiyo kurejeshwa.
Gavana wa jimbo la Louisiana John Bel Edwards amesema kuwa wagonjwa wamehamishwa kutoka hospitali kwa sababu kwa sasa hawana uwezo wa kukidhi idadi kubwa ya wagonjwa. Kimbunga Ida kimepiga miaka 16 baada ya kimbunga Katrina kusababisha uharibifu mkubwa katika mji wa New Orleans katika jimbo hilo la Louisiana. Rais Biden ametoa wito kwa raia wa nchi hiyo kufuata maagizo yanayotolewa na maafisa wa serikali ili kuepuka maafa.
The most important thing I can say right now is that everyone should listen to the instructions from local and state officials just how dangerous this is and take it seriously.
Jambo muhimu zaidi ambalo ninaweza kusema kwa sasa ni kuwa kila mtu anastahili kufuata maagizo ya maafisa wa serikali kwa sababu hali ni mbaya sana, sio tu katika eneo hili la pwani au eneo la New Orleans pekee.
It's not just the coast. It's not just New Orleans. It's north as well. The rainfall is expected to be exceedingly high.
Maeneo ya kaskazini pia yanakabiliwa na tishio kubwa na tunatarajia mvua kubwa kunyesha.
To the people of the Gulf Coast, I want you to know that we're praying for the best and planning, prepared for the worst.
Na kwa watu wote wa eneo hili la pwani, ninaamini kuwa mnaomba ili hali iwe bora zaidi na pia kujiandaa kukabiliana na hali mbaya zaidi.
As soon as the storm passes, we're going to put the country's full might behind the rescue and recovery. And I mean that it's north as well. The rainfall is expected to be exceedingly high.
Mara tu kimbunga hiki kitakapomalizika, tutaweka nguvu zote na rasilimali za serikali ili kusaidia shughuli ya kukarabati eneo hilo, na hilo ninawahakikishia.
To the people of the Gulf Coast, I want you to know that praying for the best and planning, prepared for the worst behind the rescue and recovery. And I mean that.
Aidha, Rais Biden ametoa wito kwa wakazi wa maeneo yaliyoathiriwa kuwa waangalifu zaidi.
The most important thing I can say right now is that everyone should listen to the instructions from local and state officials just how dangerous this is and take it seriously.
Kimbunga hiki kitakuwa na athari kubwa na huenda watu wakapoteza maisha katika majimbo ya Mississippi na Louisiana. Hivyo kwa wakazi wa Mississippi, nawaomba mchukue tahadhari zote ili kuepuka maafa, na wahakikishia kuwa serikali iko tayari kuwasaidia, na sidhani kuna wakati mwafaka ambapo serikali ya jimbo na ile ya kitaifa imefanya kazi kwa pamoja kama wakati huu ambapo tutakapokabiliana na janga.
It's not just the coast. It's not just New Orleans. It's north as well. The rainfall is expected to be exceedingly high. To the people of the Gulf Coast, I want you to know that we're praying for the best and planning, prepared for the worst. As soon as the storm behind the rescue and recovery, and I mean that.
Sauti hiyo ya Rais Joe Biden ikihitimisha taarifa ya Robert Kiptoo. Serikali za Uganda na Sudan Kusini zimekubaliana kutoa ulinzi kwa wasafiri wa Uganda, madereva na wafanyabiashara wanaokwenda nchini Sudan Kusini. Ijapokuwa wamepokea habari hizo kwa mashaka, madereva wa magari ya mizigo wanaitaka serikali ya Sudan Kusini kufidia vifo vya wale waliouawa na pia kuwakabidhi miili ya wenzao wanne waliouawa hivi karibuni zaidi. Isaac Mumena anaripoti.
Kufuatia mazungumzo yaliyofanyika mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba, mwishoni mwa juma, waziri wa masuala ya Afrika Mashariki wa Uganda, Rebecca Kadaga, amefahamisha kuwa serikali ya nchi hiyo imekubali kuwepo na ulinzi kwenye barabara kati ya mji wa mpakani wa Nimule na mji wa Juba. Maafisa wa usalama kutoka pande zote mbili watashirikiana katika kuweka ulinzi huu katika hatua ya kukabiliana na uvamizi unaofanywa na watu waliojihami kwa bunduki. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, doria itawekwa kwa kila umbali wa kilomita 10 ili kuhakikisha usalama wa magari ya mizigo. Hata hivyo, madereva wa magari hayo wanaelezea kuwa makubaliano ya aina hiyo yamekuwepo hata awali, lakini hakuna utendaji.
Manake hatuwezi kuwa tunasikia tu maneno nje nje, watuambie tuyasikie kutoka midomoni mwao, ndio sasa tukubali, ndio sasa tuone tutafanya nini kama madereva. Kuleta security kilomita 10 baada ya 10, ikiwa kweli wako serious waonyeshe commitment, kwa sababu madereva wamechoka. Wakuja hapa waweke mezani kwamba tunafanya hivi hivi na hivi. Hiyo security imekuwa ikiwekwa tu na kesho imetolewa.
Pia madereva hao wanadai wakabidhiwe maiti za wenzao wanne waliouawa hivi karibuni ili jamaa zao wafanye mazishi yao kwa heshima stahiki. Wakati huo huo, wanaitaka serikali ya Sudani Kusini kufidia familia za watu hao kama ishara kwamba inawajibika katika kukomesha vitendo vya mauaji dhidi ya waendeshaji wa magari ya mizigo.
Tunadai fidia wale ambao waliuawa, kwa sababu meeting tuliyokuwa nayo mwezi miwili iliyopita ilisemekana ya kwamba watacompensate wale madereva ambao waliuawa wote, wale ambao walikuwa wameuawa huko nyuma nyuma. Sasa ilikuwa tukutane na hawa baada ya miezi 3 tuangalie kama kuna any improvement, lakini sasa hata miezi 3 haijaisha na huku tayari wengine wameuawa. So tunataka wakuja watueleze ni vipi watahandle hii maneno, kwa sababu imekuwa too much.
Katika miezi ya Julai na Agasti, madereva wanne wa magari ya mizigo wameripotiwa kuuawa. Mmoja ni raia wa Uganda na mwingine ni wa Kenya. Wiki iliyopita madereva walianzisha mgomo wa kususia kuvuka mpaka hadi Sudani Kusini wakipinga mauaji ya wenzao waliouawa kwa kupigwa risasi. Pia madereva wa magari ya abiria wamesitisha shughuli zao baada ya abiria 9 kuuawa katika uvamizi uliofanywa kwa gari lao.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.
Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la mazingira duniani, kuna takriban tani milioni 1 milioni 12 za taka za plastiki baharini. Hali hii inaweza kusababisha changamoto za kiafya kwa watu wanaotumia vyakula vya baharini vyenye chembechembe hatari za plastiki. Sasa katika kukabiliana na athari za plastiki, jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, kipo kiwanda kinachobadili plastiki kuwa mbao. Kiwanda hicho kimekuwa msaada katika kutokomeza taka za plastiki katika mazingira, kama anavyoripoti Humphrey Mgonja akiwa Arusha.
Hii ni extruder machine ambayo ndo tunatumia kwenye kuweka plastiki zilizochakatwa.
Mkombozi wa mazingira ni kiwanda kilichowekeza zaidi ya dola milioni 50,000 kikiwa na lengo sio tu kutoa ajira, lakini kuleta tija katika mazingira. Zaidi ya kilo 300 za plastiki zinachakatwa katika kiwanda hiki kila siku na kugeuzwa kuwa mbao ambazo zinaweza kutumika kutengeneza samani. Shaban Juma ni meneja wa uzalishaji wa kiwanda hiki cha Green Venture.
Tumepata mafanikio makubwa hususan kwenye kutunza mazingira, kwamba tumeweza kuokoa miti mingi ambayo ingekatwa kwa ajili ya kutengenezea samani. Hivyo kwa kurejeleza taka za plastiki na kutengeneza mbao za plastiki, tumeweza kuokoa miti hiyo ambayo ingeweza kukatwa. Mpaka sasa tumeweza kurejeleza plastiki zaidi ya tani 100.
Kwa mujibu wa shirika la kimataifa linalohusika na mazingira, zaidi ya tani milioni 300 ya uchafu utokanao na plastiki unazalishwa duniani kila mwaka na zinatajwa kuwa na athari kubwa katika mazingira, kwani haziozi. Edgar Edmundi ndiye muasisi wa kiwanda hiki ambacho alianzisha akiwa na umri wa miaka 15 na kwa uwekezaji wasio zaidi ya dola 20.
Wakati kama hatupaswi kuseme kuagiza madawati kutoka China, wakati tunaweza kutumia teknolojia kama hizi kutengeneza bidhaa hapa, kufanya vijana wakapata ajira na miji ikawa misafi. Kwa hiyo ni kuna umuhimu wa sisi kutumia bidhaa zilizotengenezwa Tanzania.
Kampuni na watu binafsi wamekuwa wakija hapa kununua mbao hizi na kutengeneza nakshi za samani za ndani. Kwa upande wa wanaotumia bidhaa hizi za mbao za plastiki, wanasema ubora wa bidhaa hizo ni maradufu. Oscar Listram ni mmoja wa watumiaji.
Mazingira yana maji chumvi sana sana, so maana yake kile kitu inaharibika haraka. Kwa mfano mbao, ukiweka mbao inaharibika baada ya hata mwezi miwili hivi inaanza kuharibika.
Huenda serikali inahitajika kuongeza hamasa kwa wabunifu kama hawa ili kuongeza viwanda vingi zaidi kwa lengo la kuyalinda mazingira kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Humphrey Mgonja huyo akiripoti kutoka Arusha. Na moja kwa moja mpaka studio zetu Dar es Salaam, ambapo Shadrack Mwansasu yuko tayari kabisa na taarifa za spoti.
Asante sana Ron Clifford. Ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa wavu ipo kambini ikijiandaa kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika ambayo itafanyika jijini Kigali, Rwanda kuanzia Septemba 7 hadi 15 mwaka huu kwa ajili ya kufuzu kucheza michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Lakini wakati huo huo, chama cha mpira wa wavu visiwani Zanzibar kimeandaa mashindano ya kimataifa ya mchezo huu ambayo itafanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba, na lengo la mashindano haya ni kuleta hamasa ya mchezo huu visiwani humo pamoja na kuitangaza Zanzibar katika utalii. Timu ya taifa ya soka ya Uganda ipo kwenye maandalizi kuweza kucheza mechi za kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2022 nchini Qatar, na timu hiyo kwa sasa ipo mjini Addis Ababa, Ethiopia, kabla kucheza mchezo wao dhidi ya Kenya Harambee Stars wiki ijayo. Na kikosi cha Tanzania Taifa Stars wao pia wapo kambini wakijiandaa na michezo ya kufuzu michuano hii kwa kuweza kuwakabili DR Congo pamoja na Madagascar. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England jana Jumapili iliendelea tena kwa michezo mitatu ambapo Burnley wakicheza nyumbani katika dimba la Turf Moor walitoka sare bao 1-1 dhidi ya Leeds United, huku Tottenham wakitakata kwa ushindi bao 1-0 wakiwafunga Watford kwa bao la mchezaji Heung-min Son akifunga dakika 42 kipindi cha kwanza.
Piga ndani huku. Dakika ya 37 Son Heung-min anaipatia Tottenham bao la kwanza, ni free kick ile.
Na mchezo wa tatu na wa mwisho Wolverhampton Wanderers wakicheza na Manchester United. Mchezo ulitamatika kwa Manchester United kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kwa bao pekee la Mason Greenwood. Na kwenye tetesi za usajili barani Ulaya, klabu ya PSG bado haijajibu ombi la Real Madrid juu ya mshambuliaji wao Kylian Mbappe miaka 22, huku Madrid wao wakiwa wamepanga kwamba leo hii Jumatatu ndio mwisho kwa timu ya PSG kuweza kukubali au kukataa kuhusu usajili wa mchezaji huyo. Na klabu ya Sevilla imesema kwamba haitokubali ofa iliyo chini ya euro milioni 80 ikiwa ni sawa na pauni milioni 68.5 kuweza kumuuza beki wao ambaye ni raia kutoka taifa la Ufaransa Si mwingine ni Jules Kounde. Chelsea wao wamekuwa wakihusishwa pia kutaka kumsajili mchezaji huyo miaka 22 baada ya kumuuza mchezaji wao Kurt Zouma miaka 26 kwenye klabu ya West Ham United. Kwenye michezo ya Paralimpiki, China imeendelea kuongoza kunyakua medali mpaka hivi sasa ikiwa tayari imekwisha jinyakulia medali 104. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukran sana Lon Clifford.